La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Nyanyua mikono yako, nataka uitie amri hii huku ukikumbuka yale majozi na mtihani, ndio unafunga hili jambo. Hata chozi likikutoka kwa ajili ya Allah, Allah alifanye chozi hilo liwe na baraka na nuru, asikutilie unyonge kwa uwezo wake, na kufanya ufanikiwe na ufanikiwe na ufanikiwe tena kwenye maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie kheri kwa baraka ya kikao hiki. Hiki tunachokiomba na tulioyaomba yawe mazuri na atukubalie. Allah atujilie kwa uwezo wake.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Hannan ya Mannan, ya Dayyan ya Ghulam, ya Sultan ya Ghufran, ya Dhal والأمان، يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الآلاء والنعماء، يا ذا الآلاء والنعماء. اللهم إن يا رب خلق.
ما يرتفع نفسي يا منان يا ديان يا الله.
Lia kwa ajili ya Mola wako,
قيوم كل ما بكي وأرجو جميع الدم يا الله.
toa chozi kwa mazito yaliyokusumbua.
عبيد الجاني تيجاني وسكان سكران يا الله.
Lia kwa ajili ya Allah,
وفارك عن لدى الملكوت صمدان يا الله.
kwa magumu yaliyokukuta katika maisha yako wewe. Leo lia kwa Mola wako.
سعت ومجد بأقدام عسى ينال رضوان يا الله.
Lia hata mara moja basi ya Allah kuona.
يوم رازق الجم على الساج واخوان يا الله.
Ya Allah, nusuru ya Allah.
ربيع الدين مختار محمد رسول الله.
Nyanyua mikono hiyo.
صلوا يا وهاب العطاء على المختار مصطفى يا الله. وآل منهم وصحبه ومحي الدين أستاذ يا الله.
Amin, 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 amin.
عظيم الآل كلاني له في الكون ميدان يا الله.
Ya Rabbi,
والمحبوب سبحان وذو قادر شيء له يا الله. طيب الأسلام زور المصطفى فبطك ما طبت بنور محمد يا الله. ألف مؤلف ببركة محمد يا الله. يا سيد السادات يا الله. يا مجيب الدعوات يا الله. يا رافع الدرجات يا الله.
nyanyua mikono yako.
يا ولي الحسنات يا الله. يا قابل التوبات يا الله. الله يا خلاق يا منيب يا الله. الله يا رزاق يا حسيب يا الله. الله يا قريب يا رقيب يا الله. المستعان السلام المجيب يا الله. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا ربي قد ضاق الإله وحالنا،
Amin ya Allah.
وحادثات زماننا. يا سامع الدعاء يا ربنا يا الله. يا سامع الدعاء يا ربنا يا الله. يا سامع الدعاء يا ربنا يا الله. يا الله twakuomba Mola wetu ya Allah. Tunalia twateseka ya Allah. Matatizo yametujaa Mola wetu ya Allah. Tunusuru tusaidie ya Allah. Na shari usiondoshe ya Allah. Wengine wameachiwa familia riziki zao za tabu ya Allah. Hawana pa kukimbilia, twakuomba Mola wetu ya Allah. Wengine wanatafuta kwa magumu ya Allah.
Amin, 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 amin.
Wanusuru, wafungulia malango ya Allah. Allahumma wali mawalaha واهد من هداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان وتبناها.
Amin, amin, amin.
اللهم ارزق القويم ودينك المبين وبينها وبلغها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا من هو الله الذي لا Walimwengu ya Allah. Kuna watu mayatima hawana baba wala mama, wanateseka ya Allah. Wape subira na kheri nyingi sana ya Allah. Walioachiwa familia riziki zao za tabu ya Allah, wape riziki kwa wepesi wa kutulia ya Allah. Waliondokewa na vipenzi vyao wape subira ya Allah. Wanajua wanaumia, waamini wewe Mola ya Allah. Wanaotafuta riziki kwa tabu wape wepesi ya Allah, watilie kheri na wepesi ya Allah ya Allah. Wanaotafuta nusura za ndoa wape kheri za ndoa ya Allah. Wanaotafuta na kazi wape kazi ya Allah. Mabalaa yaondoshe na kwetu yaangamize ya Allah. Wallahi yateketeze twakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Rabbi, kuna watu wameondokewa na familia zao ya Allah, wanaishi kwa tabu na mateso ya Allah.
Amina.
Allah wape faraja kwa utukufu wa darsa hii ya Allah.
Amina.
Kuna watu wamedhulumiwa kwa mali na haki, ndugu zao wamewatenga kwa sababu ya mali ya Allah.
Amin.
Leo wanaishi maisha ya dhiki kwa sababu ya hasadi na shari ya Allah.
Amin.
Allah, waja wako wapo wanaotafuta riziki kwa ugumu ya Allah,
Amin.
Wanatukana na kudhalilishwa kwa haki zao ya Allah.
Allah, waliohudhuria hapa wote wafute machozi yao ya Allah.
Amin. Amin.
Allah wape kinga na ulinzi wako ya Allah.
Amin.
Allah wape faraja, wapokee kheri zako ya Allah.
Amina.
Allah, kuna watu wametengwa na ndugu zao ya Allah
Amin.
Kwa sababu ya hali zao ya Allah.
Amin.
Allah, kuna watu wamefiwa na waume zao ya Allah.
Allah, kuna watu wameondokewa na wake zao ya Allah.
Amin.
Allah, kuna waja wameondokewa na wazazi wao ya Allah.
Allah wape subra na wao ya Allah. Allah, kuna watu maisha yao ya tabu, mionekano yao ni mizuri, lakini wanaishi kwa tabu na dhiki ya Allah.
Mwenyezi Mungu kawaondoshea dhiki hizo ya Allah.
Allah, angalia machozi
Machozi yetu ya Allah.
Allah, tufute machozi yetu ya Allah. Mwenyezi Mungu, tunateseka ya Allah.
Amin.
Allah, tunaonewa ya Allah.
Amin.
Allah, tunaandamwa ya Allah.
Amin.
Allah, wewe ndio kutufuta machozi yetu ya Allah.
Amin.
Allah, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe ya Allah.
Amin.
Allah, tusamehe makosa na madhambi yetu ya Allah.
Amin.
Tunakiri mbele yako ya Allah.
Amin.
Takabali dua yetu ya Allah.
Amin.
Watie ufahamu wanaosoma ya Allah.
Amin.
Ondosha mabalaa baina ya ndugu na ndugu ya Allah.
Amin.
Ondosha magomvi baina ya familia na familia ya Allah.
Amin.
Allah, tia kheri na nuru yako ya Allah.
Amin.
Allah, shuhudia amini zetu na usipokee ya Allah. Allah, kwa baraka ya siku ya leo ya Allah, kwa baraka ya kichinjo cha mnyama huyu ya Allah,
Amin. Amin.
Kila aliyekuja humo ya Allah.
Amin.
usimwache hivi hivi, bali mjibie na umtakabalie ya Allah.
Amin.
Allah, tunakuita kwa sifa na majina yako ya Allah.
Amin.
Allah, hatuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako ya Allah.
Amin.
Allah, tupe faraja sisi waja wako ya Allah, kwa baraka za mtume wako ya Allah, kwa baraka za masahaba ya Allah, kwa baraka ya malaika wako hadi na nuri ya Allah, kwa baraka ya tabi'u tabi'ina ya Allah, kwa baraka ya mali wako ya Allah, bibarakati Sayyidina Abdul Qadir Jailani.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba na sisi utujibie kama ulivyowajibia waliokuwepo kabla yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze sisi kama ulivyoongoza waliokuwepo kabla yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah. Sema la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Wallahi ukiondoka hapa ukipewa ruhusa, kuna Maelekezo maalum mnatakiwa mpewe. Leo nataka nikupe faida. Leo ukifika nyumbani, ukifika kama unayo maji ya dua, sawa, unayo maji, ukifika saizi fanya, na kama saizi unakwenda kwenye shughuli zako ya Allah, lakini utatakiwa ufanye ukifika nyumbani. Chukua yale maji yako ya dua, soma bismillah 9. Bismillah ngapi? Ukishazisoma soma ukiwa umesimama mlangoni, alafu yale maji weka kidogo katika mkono. Wakati unazisoma zile bismillah, unakuwa maji ushaweka kwenye maji yoyote ya dua uliyokuwa nayo, fikicha ile mikono wako, huku ndo unazisoma zile nini, ziwe ngapi? Ukimaliza hapo, futa usoni mara tatu, mikononi, kama vile unatia udhu. Naeleweka? Maji yoyote yani bismillah ngapi? Unafanya kama unatia udhu yani, sawa? Yani ukishasoma ukishaweka bismillahirrahmanirrahim moja, sio huku unaficha bismillahirrahmanirrahim mpaka chini. Ukimaliza hapo sasa unafuta mara tatu usoni, mkononi, kichwani hapa, sio na miguuni. Umeeleweka? Popote utakapopita kwenye riziki, wallahi utaonekana. Popote kwenye jambo la kheri upo, na kukiwa kuna shari Mungu atakunusuru nayo. Dua iliyofanyika leo ni kubwa sana, mimi sitaki niwapotezee muda, lakini wanasema tonge la mwisho ndio linakomba nini? Linakomba. Nimepewa zawadi. Kuna sura am aya katika Qur'ani inaitwa Ayatul Kursi, unajua? Sasa mimi nataka nikupe faida. Wangapi hapa mnafanya kazi? Nyosha mkono. Yaani nimeajiriwa. Wangapi mnafanya biashara? Nyosha mkono. Nataka nikuelekeze. Ayatul Kursi kwa mtu anayefanya kazi, upo kazini, lakini kazi unafanya huu mwaka wa 20, mwaka wa 30, hakuna chochote katika la maana ulolifanya. Kuna sharti na utaratibu wake, unazisoma zile Ayatul Kursi, basi utaratibu ule ukiufuata, kama si kuongezwa mshahara kwa idhini ya Mungu. Sema amin. Lakini Ayatul Kursi akisoma mtu ambaye biashara yake haijawahi kutoka toka ameanza kufanya, hajawahi kuambulia faida asilimia hata 40. Wallahi wa billahi, basi chukua Ayatul Kursi, soma katika maji yoyote ya mvua ama maji ya bahari ama maji ya kisima. Unanielewa wewe? Maji ya mvua, ya bahari ama maji ya nini?
Yanapatikana pale.
Somea Ayatul Kursi zile 7. Ukisoma chukua yale maji, kama una dawa yoyote ya unga labda umepewa hapa kwetu, changanyia ruhusa, alafu ogea, alafu mengine bakisha kamwage kwenye biashara yako siku ile ile siku ile, wallahi utauza na biashara itatoka na faida utaipata. Ayatul Kursi ukiamka usiku, kuna namna ukiisoma mara 99 kwa siku 7 mfululizo, Mungu anakupa mali. Kama una hofu, una wasiwasi, usifanyaje? Ukisoma mara 99 kwa siku 7 mfululizo, unanielewa vizuri wewe? Allah anakupa mali kwa uwezo wake, kwa vile unapotafuta. Na kuzuia kusema mali, maana yake kile unachokitafuta kwenye riziki kitakuwa kina kadri unavyosiku unaendelea kinafanyaje? Sasa utaratibu wa hizi dua, kuna dada zetu wanalalamika hapati mwanaume sasa kila siku, mara kapata Mkristo, mara kapata sijui huyu mlevi, mara kampata sijui mlagoro, mara kampata sijui nani. Sasa nakuelekeza, kuna namna ukisoma Ayatul Kursi, ukisoma Mungu anakujalia na kuonyesha jambo la heri lolote. Na kitabu kimeandikwa maajabu ya Ayatul Kursi na kuondosha umaskini. Hiki hapa viko vitabu 60 tu, na hiki kitabu kinakuelekeza Ayatul Kursi yenyewe kwanza ipoje, imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Mimi nimekupa machache, lakini ina maana gani? Lakini faida zake ni nini? Kuna faida nyingi mtu akisoma Ayatul Kursi katika nyumba yake haingii jini wala mchawi, kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini mtu akisoma Ayatul Kursi akaenda popote, Mungu anamkinga na mabalaa na shari. Unataka wewe kuonekana, unataka kuthaminika, unataka watu wakusikilize, hiki kitabu kimeandikwa. Yuko wapi?
Yupo Nzige. Ameshapotea. Idrisa Lubega ndo anacho, atakuja.
Haya, kitabu hiki atakayehitaji siku ya leo
Kile pale pale ndani pale. Ndani wasiingie, watoke huku.
wasiende kule,
Yule pale Watoke huku wapitishe huku. Hivyo wanavyosema ndo anakuja. Yule pale anatoka napo.
vijana wapitishe huko huko huku, matangazo mengine yaendelee inshallah.
Kitabu hiki utachangia sadaka ya shilingi 1000. Lakini mimi naomba ondoka na haya maelekezo. Nimesema bismillah ziwe ngapi jamani? Hapa muhimu kipengele hiki. Ziwe ngapi? Kama una maji chukua hayo mafuta mekundu, si nayo? Hayo mazuri ama silsala, bismillah ziwe ngapi? Simama kwenye ule mlango wako ule unatazama, soma hizo, fanya kama unatia huko. Ikiwa unapata wasa kama ukifanya sasa malizia na usiku inshallah. Umeeleweka? Na kesho atakayejaliwa pia afunge sunna. Kesho Jumatatu atakayejaliwa fanyaje? Utakuwa umefanya kafara nzuri sana. Wallahi Mungu atakulinda na Mungu atatufungulia katika haja zetu. Lakini siku ya kesho yale maji yako uliyoweka mti, nitafurahi kama nikiwaona kama hasa, nitafurahi zaidi ni mlioingia kwenye dua, na kesho pale tuwe wote, Mungu akipenda. Mimi sikuwa na lengo, ilikuwa leo ni washigari nifanyaje, nimebaki kwa ajili ya kina nani? Sasa nyinyi msiniangushe, lakini sikai kwa sababu yote, lengo ni kuzidi kumuomba nani? Yale maji uliyotia mti yale unatakiwa uje nayo, uje nayo. Lakini kutakuwa kuna mawa maalum, maji ambayo siku wa jana biidhnillah tumeyafanyia kazi kwa uwezo wa Mungu, na leo tena tunakwenda kuongezea cha ziada, kila mtu kesho aweze kuyapata. Mmeambiwa nini? Mchangie sadaka shilingi ngapi? Naomba kesho tukutane pale, Mungu akipenda. Mama zangu nawapenda sana kwa ajili ya Mungu, baba zangu nawapenda kwa ajili ya Allah, wadogo zangu na dada zangu wote nawapenda kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena katika vikao vya kheri kama hivi. Kila aliyekuja Allah simuache, kila aliyekuja Allah mtatulie, Allah mkunjulie. Lakini tukiondoka hapa sisi ni washindi. Ukikutana hata na mwanga mwambie hilo, sema la ilaha illallah. Kwa hiyo atakayetaka kitabu huko huko ulikokaa, mashehe mnatakiwa mvilete huku. Subhanallah,
Anawapa wale.
wapite ndio nasema hivi, mashehe mpitishe huku, siwaoni mashehe wako kule.
Ndio anawapa.
Sasa
Ndio anawapa wale pale, anawapa vijana.
shilingi 1000. Naomba kwa muda huu inshallah nikabidhi maiki kwa mwenyekiti wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.